Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa ChomozaTV, mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania, na leo tuko na mtumishi wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu anaitwa Yosiah Nehemia. Tutajaribu kuzungumza na kuangalia kwa habari ya mahusiano pamoja na psychology. Ni vitu ambavyo viko pamoja. Watu wengi wanafundishwa sana siku hizi kuhusiana na masuala ya saikolojia, hasa kwenye masuala ya mahusiano ama mapenzi ama ndoa. So tupata nafasi ya kujifunza, na kama utakuwa na vitu ambavyo unatamani kufahamu pia unaweza kuendelea kutuuliza maswali, alafu tukipata nafasi wakati mwingine pia tutakuwa na mtumishi wa Mungu hapa, atakuwa akiendelea kujibu kile ambacho utakuwa umekiuliza. Fuatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana.
Shalomu msikilizaji, ninaitwa mtumishi wa Mungu Yosiah Nehemia kutoka Arusha. Tutakuwa tuna kipindi kidogo cha kuzungumza kwa habari ya uhusiano uliopo kati ya saikolojia katika mahusiano hasa ya mtoto wa kike na wa kiume katika swala zima la marriage au tunasema ndoa. Kumekuwa kuna mafundisho ambayo Mungu amewafunulia watumishi wake, pengine wamekuwa wanahitaji sana kusaidia kizazi chetu ambacho kimekuwa na mazingira magumu wakati fulani kwenye masuala ya kimahusiano. Kwa kumekuwa kuna mafundisho mengi mazuri naamini yanayotokana na saikolojia, yakimfundisha mtu tofauti namna ambavyo unaweza ukachukuliana na tofauti mbalimbali za mwenzi wako wa maisha au mtu uliye naye katika mahusiano ili muweze kwenda sawa sawa. Lakini kuna shida wakati fulani, jambo linaweza likawa zuri lakini lisipokuwa na msingi mwingine likawa tena ni tatizo. Kumekuwa na tatizo kubwa sana kwenye hili somo la saikolojia juu ya mahusiano. Naweza nikasema ya kwamba saikolojia ni swala tu la kusoma akili na tabia ya kiumbe, aidha ni mwanadamu au ni mnyama. Yaani saikolojia ina uwezo wa kusoma akili au tabia za kiumbe. Yaani katika maisha ya mwanadamu saikolojia tunayo, tumeumbiwa na Mungu. Sisi tuna saikolojia, yaani saikolojia haina sisi, kwa maana ya kwamba sisi tunaimiliki saikolojia, saikolojia haitumiliki sisi. So we have psychology but psychology doesn't have us. Kwa lugha nyingine, sisi ndio ambao tunaimiliki na natakiwa tuitumie katika matumizi sahihi. Sio saikolojia inayotumiliki sisi, sisi ndio tunaimiliki saikolojia. Tukishindwa kufahamu tofauti hii, kwa lugha nyingine tutaifanya saikolojia kuwa ndio mmiliki wetu. Kwa lugha hiyo tutafanya saikolojia kuwa mungu wa mahusiano, kwa namna ambavyo kizazi kinatengenezwa na kuwekewa misingi mikubwa ya saikolojia kwenye mahusiano imepelekea kiwango ambacho saikolojia ndo amekuwa mungu wa mahusiano. Saikolojia sio mungu wa mahusiano. Lazima turudi kwenye msingi sahihi ili tusije tukapoteza uhalisia wa mwelekeo tulionao kwenye eneo la mahusiano. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni changamoto kubwa, hasa unapoiweka saikolojia kuwa ndo main, ndo kila kitu, ndo kitu kikubwa kwenye mahusiano, na ya mambo yanakuwa yana madhara ya tofauti sana. Moja, saikolojia inaweza ikakuahidi ahadi ambazo hutakuja kuzipata. Yaani unaposikia somo fulani la kisaikolojia unaweza ukasisimka, unaweza ukafurahishwa, unaweza ukalukaluka na ukapata picha fulani, tabia ya nafsi ya mwanadamu hiyo, ukatengeneza picha fulani ya ndoa yako, ukatengeneza picha fulani ya mtu wako ambayo haitakuja kuwepo maishani mwako, kwa sababu unaweza ukapata somo ambalo sio practical, yaani ni somo ambalo halina application kwenye maisha yako ya kila siku, kiwango ambacho ukawa una expectation ambazo hazitakuja kutokea. Na shida ya nafsi ya mwanadamu ikitarajia kitu na kikakawia au kisije, huwa inakuwa inafadhaika na ina maumivu. Kwa ni muhimu sana kibiblia au kikawaida tu namna Mungu alivyotuumba, tuiweke saikolojia sehemu yake yenyewe. Kwa jambo la kwanza la msingi kwa mwanadamu, ningetamani tujue kwamba msingi mkubwa ambao Mungu ameuweka wa kimahusiano umeanzia kwanza kwenye neno linaloitwa upendo. Upendo ndo msingi mkubwa sana wa mahusiano. Najua kuna mafundisho mengi sana yatakwambia kwamba upendo sio kila kitu, upendo hauwezi kusababisha mahusiano akaenda au marriage ikaenda, ndoa ikakaa sawa. Lakini kurudisha nyuma, maandiko yanasema upendo haukomi au upendo hauwezi kushindwa, upendo haushindwi lolote. Kiingereza kinasema love never fails. Ni kitabu cha Wakorinto, Paulo anasema hivyo, na love never fail. Kwa nikisema ya kwamba ikifeli ujue sio upendo. Na tabia za upendo tunashindwa kuzielewa wengi, na tunatafsiri hisia, tamaa za mtu kama upendo. Kwa mfano, maandiko yanaweka wazi, mtu anaweza akatoa uhai wake, mtu anaweza akatoa pesa zake kwa ajili ya mtu fulani, lakini hana upendo. Ni Wakorinto Wa pili sura ya 13. Kwa kumbe kuna vitu unaweza ukavifanya ni sacrificial kabisa, lakini haina maana mtu akifanya sacrificial things, vitu vya kujitoa kiwango ambacho ni kikubwa, haina maana kuwa ana upendo. Tabia ya upendo haushindwi, haufail. Love never fail. Kwa hiyo ni tabia ya kwanza upendo. Kwa upendo ndo msingi mkubwa wa kwanza. Sasa nataka tuone tofauti mkubwa uliopo kati ya saikolojia ikitukuzwa zaidi na kuondoka kwenye uhalisia wa upendo naita kitu gani? Saikolojia inakufanya automatic unakuwa ni mtu ambaye ni selfish au ni mtu ambaye unakuwa mbinafsi pasipo mwenyewe kujijua. Kwa mfano, saikolojia inaweza ikakufundisha wewe binafsi ya kwamba unajua wewe kama mwanamke, saikolojia ya mwanamke iko moja, iko mbili, iko tatu. Unatakiwa mwanaume akutreat hivi, akuchukulie hivi na akufanyie hivi na hivi na hivi. In fact, labda ni kitu kizuri tu unatamani mume wako awe anakufanyia au mchumba wako awe anakufanyia, lakini unasahau jambo moja la msingi sana. Saikolojia inakutengenezea demanding, uhitaji ndani yako. Saikolojia ukisikia inakupa uhitaji ndani yako. Kwa unachohitaji utaenda kukidemand, utaenda kukihitaji kwa nguvu kwa mtu uliye naye karibu au kwa mpenzi wako, kwa sababu pengine hafanyi hivyo ambavyo umefundishwa. Kwa utakuwa una akili iliyozalishwa na mafundisho ambayo inakufanya utengeneze uhitaji mkubwa kwa mwenzi wako ambaye uko naye, kwa mme wako ambaye uko naye. Kwa kinachotokea sasa, unaanza kulazimishia mazingira fulani ili mume wako akufanyie ulichoambiwa, kwamba kisaikolojia wanawake wanatakiwa wawe hivi, kisaikolojia mume wako lazima akununulie hiki, kisaikolojia lazima mume wako aje na zawadi nyumbani. Kwa unaanza kufuatia mafundisho. Kinachotokea baada ya hapo, binafsi wewe mwenyewe unaanza kuona kwamba kumbe mimi mume wangu anatakiwa anifanyie hivi. Kabla hujasikia hili somo hukuwa na shida hiyo. Baada ya kusikia hili somo unapata hiyo shida, kwa sababu saikolojia peke yake inafeli, inakufanya utengeneze uhitaji mkubwa ambao pengine mume wako hawezi kukupatia, au mchumba wako hawezi kukupatia, au ndugu yako karibu hawezi kukupatia. Kwa maana hiyo unajikuta wewe ni mbinafsi mkubwa sana, na huo ubinafsi unakupelekea uharibu mahusiano yako. Kwa namna gani? Kwa namna hii. Moja, utahitaji sana na utatengeneza mazingira ya mume wako kufanyia unachohitaji, lakini pengine yeye hana hiyo elimu, hajui hicho kitu na haelewi saikolojia ulionayo hivyo. Na utakachokihitaji, saikolojia inaweza kukwambia kwamba lazima uwe na uwezo wa kumsoma mtu wako, sikatai, ni jambo muhimu na ni zuri zaidi. Saikolojia itakwambia vitu vingi sana juu ya mwenzi wako wa karibu. Unapofika kwa mume wako au kwa mke wako na ukaanza kumlazimishia akusome jinsi ulivyo na yeye akashindwa kukusoma, maana yake ni nini? Maana yake ni moja tu, saikolojia inahitaji wewe ulazimishie mwenzako akuone unavyotaka akuone, hata kama akuoni, lakini wewe hautoi muda ndani ya moyo wako wa kuruhusu akuone jinsi ulivyo.
Sawa, hapa kwenye saikolojia umesema saikolojia ni kitu ambacho tuko nacho, sio kwamba saikolojia ina sisi.
Yeah.
Kwa uelewa wa kawaida tu, ufahamu mdogo, yani saikolojia ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, ama saikolojia ni elimu ambayo yani mtu alikuwa hajui alafu anaambiwa, akishafunguliwa anajua kwenye maisha yangu natakiwa kuwa na kitu hiki na hiki, au kwenye labda kwenye mahusiano natakiwa nifanye hiki na hiki. Yani ni kitu ambacho yani mtu anakuwa nacho tu, au ni kitu ambacho yani mtu anakuwa nacho alafu hakijui mpaka akishafunuliwa na anajua kwamba okay, kumbe hapa ni hivi na hivi na hivi, kwamba saikolojia ni kama ni elimu fulani ambayo mtu sasa anawekewa, au ni kitu ambacho yani mtu ukizaliwa tu unakuwa nacho.
Saikolojia imetokana na maneno makubwa mawili. Neno la kwanza inaitwa psyche, au unaweza ukasema suke, ni Greek word au neno la Kiyunani. La pili ni log, ambayo inamaanisha study au kusoma. Kwa ukiunganisha maneno mawili, neno suke maana yake nafsi, au na nafsi ni sehemu yenye akili na tabia za mwanadamu zinapokuwapo. Ukiunganisha maana yake saikolojia ni kuisoma nafsi au akili ya aidha ni kiumbe, aidha kiumbe hicho ni mnyama, ni binadamu. Kwa maana hiyo ndio maana kuna watu ambao wanaweza kuwafundisha mbwa kwa sababu wameisoma pia akili na tabia za wanyama. Lakini mwanadamu ana tofauti kidogo. Mwanadamu anazaliwa na saikolojia, lakini pia mazingira yanamtengenezea saikolojia. Kwa kuna saikolojia ambazo zinapishana kulingana na malezi uliolelewa, zinazingana kulingana na jamii uliopo, wakati mwingine kulingana na elimu uliyopokea. Lakini ziko saikolojia ambazo zitafanana mara kwa mara kulingana na jinsia pengine mtu alionayo. Na unaposema tunao saikolojia, maana yake tumepewa akili na tumepewa tabia. Zile tabia sisi ndio tunazitengeneza na sisi tunaweza tukaziwekea misingi iliyo sahihi, lakini sio zenyewe zinatutengeneza sisi. Kwa tuna fursa ya kutengeneza tabia, Fursa ya kutengeneza mtazamo fulani. Na unapofundishwa kitu cha kisaikolojia, pengine kinaweza kisifanane na wewe kwa research iliyofanyika au utafiti unaofanyika kwamba wanawake wote wako hivi. Kuna malezi yanaweza kumtofautisha mwanamke mmoja asiwe kama wote walivyo. Kwa sio mwalimu mzuri sana peke yake wa saikolojia kukufanya uwe na mahusiano yaliyo bora. Kuna mifano ya watu ambao wanaambiwa kwamba wewe uko hivi kwa sababu ni mwanamke, anatakiwa ufanye moja mbili tatu. Yeye binafsi haoni kuwa satisfied, haoni kuridhika na kutosheka na hiyo elimu ambayo anaambiwa kwamba uko moja, uko mbili, uko tatu. Kwa wakati mwingine saikolojia badala ya kumsaidia mtu inaishia kumuumiza mtu. Na tuna watu wengi sana ambao hata ndoa zao wamejitahidi kuzipeleka kisaikolojia. Kuna vitabu vingi vimeandika kuhusu saikolojia, kuhusu tofauti ya mwanamke na mwanaume. In fact niseme neno moja, upendo peke yake unaweza kuziondoa tofauti za watu wawili na sio saikolojia tu kama unaifikiri. Kwa maana hiyo nataka niseme ya kwamba kama saikolojia ikiwekwa sehemu yake sahihi na sio kipewa kipaumbele kikubwa, watu kwenye mahusiano hawataumia kama wanavyoumia sasa. Wanasoma vitabu, wana apply vitu vingi sana. Aliambiwa inabidi mume wako akirudi hakikisha unampokea briefcase, unambusu, unafanya nini? Na mwanaume naye ameambiwa mke wako akirudi nyumbani lazima akubusu na akupokee mzigo. Bahati mbaya amemkuta mke yuko busy na watoto na nini na hajafanya hivyo, mume wake anaanza kuona kama huyu mwanamke hachukui kazi yake inavyotakiwa. Nini nimemfundisha? Saikolojia imemfundisha kwamba ndivyo unavyotakiwa ufanyiwe ukirudi nyumbani. Kwa kuna vitu vingine vinatengeneza picha mbaya na vinamtoa mtu kwenye uhalisia wa mahusiano sahihi, kwa sababu yeye ameambiwa anatakiwa ufanyiwe hivi, anakuwa ni mbinafsi akihitaji kufanyiwa alichofanyiwa. Saikolojia badala ya kutengeneza upendo inakuja kutengeneza kitu kinaitwa demand. Nataka nieleze vizuri kidogo hapa kwa haraka. Ninaposema demand kwa maana ya kwamba hamna kitu kibaya sana kwenye mahusiano kama kila mmoja akawa kwenye demand curve. Yaani kila mmoja akawa na kwenye uhitaji. Kinachotokea ni collision. Lakini kinachotakiwa kwenye mahusiano ni kila mmoja awe na uwezo wa kusupply kwa mwenzake. Kama mwanamke atasupply kwa mwanaume na mwanaume atasupply kwa mwanamke, demand haitakuwepo. Why? Kila mmoja ana supply. Lakini the problem of psychology, tatizo la saikolojia inakutengenezea demand, haikutengenezei supply. Inakuambia kile unachohitaji kufanyiwa, na ukiona haufanyiwi inakutengenezea mazingira ambayo unatengeneza demand, unatengeneza uhitaji, na yule mwingine anatengeneza uhitaji. Lakini ubora wa mahusiano uko sehemu moja tu, kila mmoja akirudi ndani yake akajitazama, akauliza nafsini mwake, hivi mimi nimemtendea nini mume wangu? Na mume akajiuliza nafsini mwake, hivi mimi nimemtendea nini mke wangu? Badala ya swali hili, hivi mimi mume wangu hivi ndo akanifanyia mimi hivi? Mbona hajanifanyia mimi hivi? Mbona hajanifanyia mimi hivi? Hili swali linakuwa kwenye nini? Kwenye uhitaji. Lakini swali ambalo linakuwa kwenye msingi ambao ni wa wewe mwenyewe kuona una haja ya kumgusa mwenzio. Yaani unajiuliza hivi, hivi mimi nimemtendea nini mume wangu? Au mume wangu au mwanaume anajiuliza, hivi mimi nimemtendea nini mke wangu? Kwa kila mmoja anakuwa kwenye akili ambayo anahitaji afanye supply, atoe, apeleke, amguse mwenzake, sio a demand, lakini anakuwa kwenye mazingira ya kutoa. Unapokuwa kwenye mazingira ya kutoa na mwenzako mazingira ya kutoa, kinachotokea ni kwamba hakutakuwa na uhitaji wala kwalo wala ugomvi, isipokuwa kila mmoja atakuwa anafanya nini? Atakuwa ana supply na ana receive, anapokea kile ambacho mwenzake ana supply. Kwa lakini muhimu sana tukawa makini na kitu kinaitwa saikolojia. Wakati mwingine kinaweza kikakutoa kwenye msingi sahihi. Labda naweza nikasoma haya maandiko yakatusaidia kidogo. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ni ya 8 mstari ule ni wa kwanza. Maandiko ni Paulo alikuwa anawafikia watu akasema hivi, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Neno ujuzi Biblia ya Kiingereza inasema maarifa, knowledge. Wote tuna knowledge. Lakini akaandika hivi, ujuzi huleta majivuno. Maarifa, knowledge inaleta majivuno, lakini bali upendo hujenga. Kwa lugha nyingine, maarifa peke yake pasipo upendo ni kubomoa, sio kuharibu. Labda kwa kusaidia nisome tafsiri kidogo ya Amplified ya Kiingereza. Inasema, now about food sacrificed to idols, we know that we all have knowledge. You know, knowledge about what concerning this. Knowledge alone makes people self-righteously. Umeona, kwa maarifa peke yake yanafanya watu wanakuwa nini? Wabinafsi, wanajitazama wao zaidi. Kwa kuna mtu mwingine anapata maarifa lakini mwenzi wake hana hayo maarifa. Badala ya kutumia hayo maarifa kujenga ndoa au kujenga familia au kujenga mahusiano, anatumia hayo maarifa kama fimbo ya kumchapa mwingine. Si ajui, umefundishwa huko, umetoka umefundishwa somo la saikolojia la mahusiano, unafika unakaa kwenye koti unanuna, binti unanuna. Umekaa kwenye kochi unaona mume wako arudi. Anarudi, vipi mama? Vipi mama? Mbona huko hivi? Ndio nilivyo. Nini?
Ndio ni hivyo, sema hujanizoea tu. Ni nini? Inabidi unisome bwana. You see? Kwa badala ya kutengenezea mazingira mazuri ya mtu anapopata maarifa, inakutengenezea mazingira mabovu. Unarudi nyumbani una act vibaya, alafu unamwambia mwenzako inabidi unisome, natakiwa unisome. Maandiko yamesema wanaume mwishi na wake zenu kwa akili. So that inakuja kuwa ni nini? Ni fimbo ya kumchapia mtu. Lakini naomba nitoe ushauri kidogo. Hata ukiwa kiongozi, saikolojia isije kukufanya ukashindwa kuongoza watu kiusahihi. Kwa mfano, unapoongeza elimu kwenye uongozi. Kwa nini unaongeza elimu kwenye uongozi? Je, unaongeza elimu ili uwe kiongozi unayeheshimiwa zaidi kuliko wengine, au unaongeza thamani watu ukisema kitu wafuate? No way. Kiongozi maana yake mtu anayetumikia watu. Anapoongeza elimu maana yake anaongeza ubora wa huduma anayoitoa. Kwa sababu kiongozi ni mtu ambaye ni mdogo kuliko wote, kwa maana kwamba anatumika zaidi kuliko wote. Kwa hiyo elimu inapokuja kwako, inakuja kwa ajili ya kuongeza ubora wa huduma unayotoa. Kwa hiyo unaongeza the quality of service. The more unapata maarifa, the more unaongeza huduma bora. Kwa kumbe elimu kazi yake ni kuongeza namna ya huduma bora. Lakini hapa maandiko yanasema mtu ambaye anakuwa na alone knowledge peke yake, anakuwa ni self righteous, anakuwa ni arrogant. Lakini amesema vizuri, but love unselfish seeks the best of others. Inatafuta ubora wa wengine. Kwa elimu ulionao kwenye upendo inatafuta ubora wa wengine. Na anasema ina build up, inajenga, na anasema ina encourage others to grow. Inataka kile unachokipata kiwakuze wengine, sio kiwachape wengine. Kwa watu ukiwa na yale maarifa madogo ya mahusiano, haiwi fimbo ya kusema bana wewe hujui mahusiano, unajua hujui, unajua kwenye mapenzi kuna hiki, kuna mambo ya msingi, kuna majina ya msingi, kuna hivi. Kwa sababu umefahamu hicho kitu, unakuja unampiga mwenzako nini? Kiboko, kwa sababu hajui maandiko anakataa. Anasema upendo ufanye hivyo, build up, encourage others and grow in wisdom. Kumbe kwenye upendo ndo kuna hekima hata ya kuweza kuishi na mwenzi wako vizuri, badala ya kutengeneza mazingira ambayo yatakupelekea wewe kumchapa mwenzio, kumuonesha kwamba mimi nafahamu bwana, najua mahusiano, mimi najielewa vizuri bwana. Love au upendo unachokifanya unakufanya umuone mwenzio ni bora. Kwa kusema hivi na maana ya kwamba hapa Paulo alikuwa anaongea kwa sababu kuna watu walikuwa wanaamini wana maarifa ya kutosha kwamba mimi ni kila chakula fulani kwangu sio dhambi. Lakini kuna watu wengine walikuwa wanaamini kwa imani yao ndio kwamba mimi ni kile chakula ni dhambi kwa Mungu. Paulo alipogundua akasema mimi maarifa yote nayajua, lakini katika hili eneo nayaacha maarifa. Katika hili eneo sihitaji haya maarifa. Najua ni kila nyama hii, ni kila hiki na hiki na hiki, bado Roho Mtakatifu atakuweko ndani yangu, bado Mungu atanitumia. Lakini kwa sababu ya upendo sitaweza kula hiki chakula nisije nikamkwaza ndugu yangu ninaye mpenda. Kwa hiyo inawezekana dada yangu, kaka yangu, najua mengi sana kwenye mahusiano, lakini kwa sababu ya upendo hutataka kufanya hiyo knowledge ni muhimu kwako kuliko yule unayempenda. Upendo maana yake unajali zaidi mahusiano kuliko maarifa ulionayo. Unajali zaidi mahusiano kuliko knowledge uliyoipata. Unajali zaidi mahusiano kuliko saikolojia unayojua, au namna unavyoweza kumsoma mtu, au namna unavyohitaji uwe treated. Namna unafahamu mambo mengi kwamba mimi ni mwanamke, lazima unitreat hivi, lazima uniambie hivi. Maana yake upendo unafahamu ya kwamba ni kweli najua vyote hivi. Yaani kwa hapa nilipofikia, upendo ni bora zaidi, unanipa thamani. Upendo unaongeza weight, unaongeza uzito kwa mtu unayempenda kuliko vitu ulivyo navyo, kuliko maarifa ulionayo. Kwa upendo unatupilia nje maarifa ulionayo ili umpate yule unayempenda. Kwa ni muhimu sana tukachunga hiki kitu, saikolojia isitufanye tuwe selfish. Unaangalia, unatakiwa unisome. Kwa ina maana mpaka mimi natakiwa nikusome wewe, maana yake wewe umeshindwa kunisoma mimi. Kwa in fact sio mimi natakiwa nikusome wewe, pia wewe unatakiwa unisome mimi.
Yaani watu wasomane.
Watu wasomane. You see? Kwa maana hiyo ukiwa selfish unataka wewe ndio usomwe. Kwa kama mwenzako mwenyewe hajakuelewa, maana yake in fact ungekuwa umemsoma asingeuliza hilo swali, maana ungemuelewa mapema. Kwa mpaka umefika hiyo maana yake hata wewe binafsi umeshindwa kumsoma mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu saikolojia sio mwalimu wa mwisho wa mahusiano. Sipingi masomo ya saikolojia, lakini narudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Tukiendelea kusoma hapo chini, maandiko yanasema love never fail. Kwa hata difference zetu zote zinakuwa covered by love and love only.
Sawa, siku hizi kuna vitu vingi sana vinafundishwa kuhusiana na masuala ya mahusiano, lakini kwenye saikolojia sana kwamba umsome mwenzako, sijui ujue hivi, mwenzako akifanya hivi, yani kuna namna fulani hivi inatengenezwa, yani kwa mfano ni kwamba ni kila mtu ajue sana kuhusiana na mwenzake. Sasa napata swali kwamba mfano mimi nikawa najua labda vya kwangu, lakini mwenzangu hajui vya kwangu. Saikolojia inatuwekaje pamoja kwamba mimi nikae vizuri na mwenzangu bila kuhakikisha kwamba hakuna mtu akuonekana kwamba huyu anamsoma mwenzake mimi namsoma, yani kwamba mimi nikae vizuri ni enjoy na huyu anayekaa naye pia afurahie, ni kusiwe na tatizo lolote kwenye saikolojia.
Unajua saikolojia Inaweza isitoe majibu yote, kwa sababu nimesema mwanzoni, inaweza ikakupa expectation, yani matarajio ambayo hayapo halisi, ukawa unatarajia kitu ambacho hutakuja kukipata. Lakini unapokuwa kuna kitu unachohitaji mwenzako akijue, akifahamu kuhusu wewe. Unajua kusoma kitabu cha Mwanzo mfano mzuri sana. In fact hapa niseme kitu kizuri kwamba inawezekana, unajua Adam na Eve wameisha maisha mazuri ya ndoa. Hatujaona walikosea, Mungu akawatoa nje ya bustani, lakini hawakuachana. Waliendelea na maisha yao mazuri kabisa. Hawakuwa na elimu ya saikolojia kama tunavyoitafuta sisi. Lakini walikuwa ni watu ambao waliujua upendo wa Mungu vizuri. Na maandiko yanasema wazi kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25 wa mwisho kabisa anasema, nao walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkeo, wala hawakuoneana haya. Sasa neno uchi inaweza likawa limetufikirisha kwamba uchi ni kutokuwa na nguo. Lakini in fact translation nyingine inaweza kwambia walikuwa transparent. Kwa maana ya kwamba Adam alikuwa akimuona Hawa, anamuona mpaka mwisho, anaelewa everything. Na Hawa akimuona Adam alikuwa anaelewa kila kitu. Before sin, kabla ya dhambi, transparent ndio ilikuwa nayo. Kwa kila mmoja alikuwa muwazi kwa mwingine. Kwa leo hii ukimuona mke wako na unaona kama vile unaona vigingi vigingi, yani kuna vitu vimezuia uoni mpaka mwisho. Lakini maandiko yanasema Adam na Eve walipoumbwa na Mungu walikuwa uchi wala hawakuoneana aibu. Kwa uchi ina maana zaidi ya uchi wa nyama. Ina maana pia Adam alielewa kila kitu kuhusu nani? Kuhusu Eva, na Eva alielewa kila kitu kuhusu nani? Kuhusu Adam. Lakini kitu cha msingi kukijua ni kwamba kilichowapelekea wajuane hivi si kwamba walienda kusoma saikolojia. Ni only upendo wa Mungu ulisababisha, upendo alionao ndani yao ulisababisha kila mmoja awe muwazi kwa mwingine. In fact, mtu unayempenda ndiye ambaye unaweza kuwa muwazi kwake. Mtu unayempenda ndiye ambaye unaweza kujifunua kwake. In fact, kama mke wako hawezi kuwa wazi kwako, je, atakuwa wazi kwa nani? Na kama mume wako hawezi kuwa wazi kwako, je, atakuwa wazi kwa nani? Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni mpango wa Mungu mke na mume kuwa uchi. Naposema kuwa uchi sio wakiwa wamelala chumbani, na maanisha mioyo yao ikiwa inafanana na kujuana. Na hii inawezekana kwa upendo peke yake. Ndio maana mara nyingi Yesu alipoonesha upendo kwa watu na kuonesha miujiza, watu wengi walijifunua jinsi walivyo. Kwa mfano mdogo tu Petro alipokuwa kwenye anavua samaki, maandiko yanaweka wazi ya kwamba Petro alivyoona samaki ni wengi, muujiza umetokea, naye ametafuta samaki usiku kucha hajawapata. Maandiko yanasema ya kwamba Petro alimwambia Yesu, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Ukitaka ufuatilie maandiko ni kwamba Petro alikuwa mwenye dhambi kabla ya muujiza, hakuwa mwenye dhambi baada ya muujiza. Ina maana upendo wa Mungu ulipokuwa wazi, Petro akajifunua uwazi wake. Mahali popote panapo upendo unakuwa wa kweli, ndipo uwazi unapoonekana. You see, ndipo uwazi unapoonekana. Kwa kama kuna shida, sio saikolojia tutakusaidia. Saikolojia ni nzuri, sio mbaya, lakini saikolojia haitaufanya moyo wa mwenzako uwe mwazi kwa kila kitu. Saikolojia inaweza ikakusatisfy kwa masaa machache, lakini itakusababisha wakati mwingine, kama ni maarifa peke yake hayana upendo, itakusababisha wakati mwingine uwe fake. Unaweza ukaapply vitu kwa siku mbili, siku tatu, lakini sio consistency, kwa sababu sio wewe. Utaambiwa unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, utafanya, utatumia nguvu kubwa, utaumia. Unaweza ukatumia vitu vya gharama vikubwa, umefundishwa na saikolojia, alafu ukakuta mume wako bado ni nunda, yuko pale ndani anakuangalia vile vile, au mke wako bado ananyodo, anakujibu vibaya, anakunjia sura, kwa sababu msingi sahihi wa mahusiano umepotezwa, umehamishiwa kwenye vitu ambavyo ni material, vinasomeka huku, mtu anasema hivi, mtu anasema hiki, na kila mmoja anakuja na cha kwake. Mwingine anakuambia tumefanya utafiti kwa miaka 30, kwa unasema da, huyu ni dokta, huyu ni profesa, amefanya utafiti kwa miaka 30, kwa tumwamini. Lakini naamini jambo moja, msingi wa kwanza wa kujuana ni upendo. Ndicho kilichotokea kwa mtu anaitwa Eva na Adam. Walikuwa uchi na hawakuoneana aibu. Neno hawakuoneana aibu maana yake kila mmoja alielewa kila kitu kuhusu mwenzake, lakini alimpenda na kumkubali jinsi alivyo, kwa sababu alijuana na kila kitu. No, kwa upendo ulishika yote. Kwa hata leo hii watu ambao wanakaa kwenye mahusiano, upendo utakaopelekea wao. In fact, upendo ndio unaokusukuma kutafuta maarifa, sio maarifa yanayokuletea upendo. Ndio maana hapa maandiko yamesema love only destroys. Kwa ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu no, not love only, knowledge only destroys, love build up. Kwa maarifa peke yake yasipotokea kwenye msingi wa upendo, yanavuruga, yanaharibu. You see, yanakuwa ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu yanakutengenezea mazingira ya kuwa self-centered, selfish. Unakuwa ni mtu ambaye una demand kubwa sana, kwa sababu saikolojia imekufundisha hivyo.
Okay, kwa hiyo watu wafundishwe zaidi kwenye kupendana kuliko kufundishwa kwenye vitu ambavyo wanaweza kuvifanya labda mwenzake akamuelewa au akawa sawa, kwa sababu Najaribu kuangalia pia siku hizi watu wengi hawafundishwi sana kwa habari ya kumpenda mtu, ila anafundishwa kwa habari ya yani kumuini kwamba ukitengeneza mazingira haya mtu anaweza akawa hivi, anaweza akawa hivi, au ukimwona mtu amefanya hivi.
Kumuwini.
Sasa sina uhakika kama vile vitu ambavyo mtu anafundishwa vinaleta upendo au vinaleta maelewano tu kati ya mtu na mtu.
Okay. Kitu chochote kile ambacho sio matunda huwa hakikai muda mrefu. Unapomfundisha mtu namna ya kumuini mtu kwamba fanya hivi, fanya hivi, muini, yeye mwenyewe hivi vitu tunavyofundisha haviko ndani yake. Kwa hiyo inapokuwa hivyo atajitahidi kufanya kwa siku ya kwanza, kwa siku ya pili, kwa siku ya tatu. Siku ya nne ataanza kupoteza ile munkari ya kufanya. Ndio maana watu wengi sana wametumia gharama kubwa sana. In fact, watu wanatakiwa wafundishe uhalisia, sio movie. Mahusiano walionao watu sio bongo movie, sio series za Korea au wazungu, ni maisha ya uhalisia. Kwa lazima wafundishwe uhalisia. Unajua, kuna ndio maana nikasema saikolojia inaweza kukufanya uishi vitu ambavyo hata kuapply ni kazi wakati fulani, lakini wakati unavisikia unasisimka, yani wakati unavisikia unapata picha kama vile na bonge la ndoa, lakini kumbe kibiblia kuna kitu kikosekana. Na niseme hili kwa sababu nimeona kina dada wengi sana, utakuta na vitabu vya kisaikolojia, utakuta na inspiration za kisaikolojia, lakini wameachika mara kibao na wao wameacha mara kibao na wameumizwa mara kibao. The same way kwa wanaume, kuna vitu wanafuatilia, wamefundishwa kwamba fanya hivi, fanya hivi, wamefanya na vimefeli, na tunakutana wengi na tunashauriana na nafahamu mifano iliyo hai, kwa maana ya kwamba mtu hatakiwi kufundishwa mbinu za kumuini mwanamke, kwa sababu anaweza kamuini leo na kesho, kesho kutwa hawezi endelea kuishi hivyo, ni gharama kwake, kwa sababu sio kitu kinachozaliwa kutoka wapi? Ndani. Lakini upendo unakutengenezea mazingira ya kuzaa matunda tokea ndani ambayo yatakusababisha kukeep mahusiano yako. Shida inayotokea ni kwamba watu hawajui maarifa sahihi kuhusiana na upendo walionao. Wanajua maarifa kuhusiana na namna ya kufanya ili kumuini mwenzi wake, wakati kumbe sio namna ya kufanya. Kufanya kunakuja baada ya kujua upendo ulionao wewe ndani yako juu ya mtu fulani, na ile kitu ni kibiblia kabisa. Ndio maana maandiko yanasema love never fail. Kwa ukiona imefail, it wasn't love since the beginning, kwa sababu the issue of love lazima iproduce. Kwa hata mafundisho yanayofundisha kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya na hivi, I'm not against that. Lakini je, anatokea kwenye msingi gani? Kama anatoka kwenye msingi wa upendo, au watu na watengenezea sumu na burden, ataumizwa hapa, ataumizwa hapa, na atasema nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya na hiki, pengine nina roho nikafanywa deliverance. Kuna kuta watu wengi sana saizi wana deliverance za mahusiano. Naomba niombee mtumishi na roho ya kuachika. You see, na roho ya kuachika. Amehudhuria mafundisho yote, amesoma vitabu vyote vya saikolojia vya kusema differences, women come from Mars, men come from Venus, vitu kama hivyo. Amesoma vitabu vyote na amesikiza mafundisho yote, lakini mwisho wa siku anataka niwekewe mkono, na hisi nitakuwa na pepo la kuachika, na hisi nitakuwa na pepo la kutokuolewa. Unajua hata bibi yangu naambiwa alikuwa hivi. Kumbe kuna umemiss the mark, umemiss the mark. The mark biblically lazima tujue kwenye msingi sahihi wa upendo halisi wa Mungu kubuild up. Na knowledge yote inayokuja kwako inatakiwa itokee kwenye upendo, sio itoke nje ije kwenye upendo. No, upendo ulionao. Mama ndiko amesema knowledge alone, manake knowledge is not bad, but knowledge alone puffed up destroys people. Kwa marriage nyingi, mahusiano mengi ya sisi vijana ambao ndio kizazi chetu, we are leading a lot. Wazazi wetu pengine wameishi maisha bora ya thamani pasipokuwa na saikolojia ambazo tumezisoma leo hii, na wameishi vizuri, na tunatamani hata role model tuishi kama wao, tufikie hatua nzuri. Yaani hawakuwa na hizi knowledge ambazo tunazipata, kwa sababu hizi knowledge zinakuja nje ya kweli ya Mungu, nje ya upendo halisi, zinakuwa sumu ya mapenzi, sumu ya mahusiano. Then watu wengi wanaumizwa, mwisho wa siku wanahitaji kuwekewa mikono, na mikono pia hata wakiwekewa mambo yanabaki kuwa pale pale.
Unaamini kwamba kuna experience ya mapenzi, yaani mtu anaweza akawa na experience ya mapenzi?
In fact anaweza akawa na experience, lakini experience haitamsaidia. Kwa sababu nataka niseme experience may be a good teacher but not in issue of relationship. Yaani uzoefu unaweza ukawa ni mwalimu mzuri, lakini sio kwenye masuala ya mahusiano. Kwa sababu nimeona watu wengi sana wamekuwa wakiutukuza uzoefu na wakijaribu kusema kwamba hey, mimi ujana wangu wote nimetembea kama mabinti 9 hivi, kwa na understanding ya mapenzi. Yaani in fact anakuwa na binti wa 10, binti wa 10 anampiga chini. Sasa experience hapo imetoka wapi? Kwa lugha nyingine pia experience sio mwalimu mzuri, tusidanganyane na experience. In fact, kuna vitu ambavyo tunavikuza zaidi kuliko vitu ambavyo vinatakiwa vikuzwe.
You see, tunasema kwamba tumecomplicate things that was not meant to be complicated, and we have simplified things which was not meant to be simplified. In fact, we have complicated in relationship to the point ambayo watu wanavitafuta vitu ambavyo they are no longer there. Tumewapoteza watu kwenye msingi sahihi wa mahusiano, na watu saizi wanaanza kufundisha, unajua kwa mfano mke wangu mimi, it's okay, mke wako wewe. Sasa unapoanza kuleta hoja ya mke wako kwa jamaa mwingine anaenda ku apply. In fact, ngoja nitoe mfano mzuri. Kuna jamaa mmoja yeye alipokuta binti anamsumbua alimchunia wiki 2. Sawa? Yule binti alirudi kwa nguvu sana. Oh, naomba unirehemu, nisamee. Akamhadisia mwenzake binti anayesumbua. Akachuna wiki 2, binti akachuna miaka yote mpaka leo. Sasa amechuna miaka yote mpaka leo hawako pamoja.
Mpaka
Sasa niambie hiyo experience hapo imesaidia nini? Kwa hiyo you have to be careful, careful sister, careful brother. God love us na namna ameumba hivi vitu, they are not complicated to the point ambayo tumefikia sisi.
Kuna mfano mmoja wakati unazungumza hapo, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anazungumza na mwenzake akamwambia kwamba yani jamaa alikuwa mke wake akirudi saa 12 jioni ni ugomvi, wanapigana kabisa.
Yeah.
Akawa amefuata ushauri kwa mwenzake. Mwenzake akamwambia, yani wewe mke wako anarudi saa 12 unagombana naye, mimi wife anarudi saa 4 usiku na hatuna shida.
Umeona sasa hapo?
Sasa wakati tunamaliza, of course najua tutapata nafasi wakati mwingine kuendelea kuzungumza pia.
Yeah. Yeah.
Natamani sana kujua kwa nini siku hizi makanisani kunafundishwa sana masuala ya psychology. Yaani watumishi wakipewa madhabahu wanawafundisha sana watu psychology kuliko neno la Mungu. Nataka pia baadaye tutakuja kuzungumza kwamba sitaki kujua, yani sitaki niifunge kwamba labda kwenye Biblia hakuna psychology kwa sababu sijui, lakini pia tutakuja kuzungumza kwa nini watumishi wakati mwingine wanatumia madhabahu kuwafundisha watu kwa habari ya psychology. Sijui kama ni kitu kibaya ni kizuri, tutapata nafasi. Lakini wakati tunaweka msingi wa kumalizia leo, hasa kwenye swala zima la mahusiano na psychology, na kitu gani cha kuzungumza na mtu ambaye anatutazama?
Jambo la msingi la kwanza ambalo nafikiri natakiwa tulifahamu ni kwamba mahusiano yana vitu vichache sana ambavyo msikilizaji anavyomaliza, tutaendelea wakati mwingine, lakini ninavyomaliza sasa natamani uvifahamu. Kuna kitu kinaitwa commitment, eh? Kuna kitu kinaitwa submission, eh? Na kuna kitu kinaitwa discipline. Sasa nimeongea sana kuhusu upendo, lakini nilivyoongea vitatu sijasema kuhusu upendo. Nimeviweka vitatu peke yake, siongezee upendo, kwa sababu kama kuna upendo huwa vinazaliwa vitu hivi vitatu. Mtu wako atakuwa committed, atakuwa submissive na atakuwa na discipline na wewe. Naposema commitment ina maana kwamba umejidhatiti, sawa, kuwa na huyo mtu. Naposema submission, maandiko yameweka wazi, mwanamke anatakiwa asubmit, anyenyekee, awe akubali kuwa chini ya uongozi wa mwanaume aliyeenda kuishi kwake. Na shida inayotokea saizi kwa sababu ya saikolojia, wanawake wengi wameruhusu wanaume wengine kuwa na influence maishani mwao kuliko watu ambao ndio wanawamiliki. Hakuna laana mbaya kama mke wako, mchumba wako, rafiki wako wa kike akawa influence na kitu kingine zaidi yako, akawa influence na mtu mwingine zaidi yako. Kwa sababu nature ya kwanza, mwanamke anatakiwa submissive kwako, ni kibibilia. Mwanamke yote ambaye hayuko submissive kwako hakufai, ni kibibilia. Kwa kuna vitu vitatu, mwanaume lazima uwe committed kwa mtu wako, mwanamke yuko committed nawe submissive, na kuwe na discipline ya mahusiano mlio nayo. Natamani tutaongea kwa undani kuhusu vitu hivi, lakini vitu vitatu visiache kuwa kwenu. Mungu awabariki. Kumbuka, psychology is not God of relationship. Saikolojia sio Mungu wa mahusiano. Naitwa Yosiah Nehemia. Karibu.
Tunaweka nukta hapa leo kuhusiana na masuala mazima ya psychology na mahusiano. Naamini kwamba kuna vitu ambavyo umejifunza pia na umevichukua. Unaweza kutuandikia hapo chini kwenye comment, lakini pia unaweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu Yosiah Nehemia kwenye mitandao yake ya kijamii, anafahamika kama Yosiah Nehemia. Lakini usiache pia kutufuata sisi kama Chomoza TV, Instagram tupo kama Chomoza News, Facebook tunafahamika kama Chomoza TV na YouTube hapa kama Chomoza TV. Asante sana kutenga muda wako. Mimi naitwa Geoff Mulenga. Bye bye.